He was my boss, alikuwa ameniandika kazi na alinisaidia sana. So tutakamilisha mtu wa mwisho, is already going to 6:30. Mtu wa mwisho kutoka hapa kwetu Nyandarua, Mheshimiwa mbunge wa Kipipiri, Mheshimiwa Wanjikũ wa Muhia.
Asanti Senator, Your Excellency na wageni wetu wote, familia ya Kiaraho, hamjambo. God is good. Tumeleta our boss alete pole zake hapa nyumbani na hatuna maneno mingi, lakini mimi kama acting MP for Ol Kalou, kwa sababu mimi ndio jirani, Kinangop ni mbali sana, mkipiga duru mimi ndio naweza ku mimi kama acting MP for Ol Kalou tunasema mambo yote iko on hold na tutawaonyesha njia tukipumzisha Mheshimiwa Kiaraho. Thank you very much.
Asante sana. So tuko na wabunge, we have three members of parliament, na kwa sababu it is going to 6:30. Bas wamesemekana ni watambue Mheshimiwa Mejja Donk, mbunge wa Embakasi Central.
Pole sana Methu, anajua masaa imeenda. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi naitwa Mejja Donk, mbunge wa huko Embakasi Central. Nimesimama kwa sababu wakati watu wa Nyandarua wametamburishwa, mimi sijatamburishwa, na mimi ni mtu ya pale Rurii, pale Matura ndio nyumbani. Kwa hivyo wakati niko hapo, Mheshimiwa Kiaraho alinisaidia sana tuwekee hao watu wa Matura simiti, stima. Akanisaidia sana tuweke kabarabara ka hapo Matura mara. Mimi pia wakati Methu unahesabu watu wa Nyandarua, unanihesabu kama mtu wa Nyandarua. Asanteni sana, pole kwa familia. Kiaraho tumekuwa na yeye ile term nyingine, na pia hii term tumekuwa na yeye, tuseme pole. Hii ni wakati ya Mungu na Mungu haulizangwi swali. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you very much. You only have two members of parliament, na sasa His Excellency anataka kusema kabla iingie usiku. Sijui kama mtakubalia niwatambue wabunge ambao wamebaki. Mheshimiwa mbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara. Hapa niko na Jamba, my counterpart kutoka Murang'a, Senator wa Murang'a Joe Nyutu. Kwa hivyo tukifika hapo, watu wa Ol Kalou na watu wa area hii, nataka mnisaidie tukaribishe kiongozi wetu, party leader wa chama yetu, His Excellency Deputy President Rigathi.
Thank you. Asante sana. Tafadhali tuketi, wale wako na viti. Family ya Mheshimiwa Kiaraho wakiongozwa na Dr. Kiaraho and the immediate family, wachungaji wetu kanisa ya Machakara, viongozi wetu ambayo wamefika, andũ a Karau mũrĩega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ona ni ndakinya mũciĩ ũyũ na twoka na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Maina wa Kamande, ndĩ mũtimũĩ, mũthuri witũ wa itũra na mũthuri wa bata wa rũrĩrĩ, nĩ twoka nake. Ona ni ndoka mũciĩ ũyũ kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya na gũka kũrehe mũcumarĩ wakwa, tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ wa Gĩkũyũ. Mũciĩ wĩna maithori tũgoka na ngacibũ kũgiria arĩa mekuo. Tũtinahota gũka mbere ĩyo, ona nyina Kiaraho e Nairobi nĩ ũndũ wa mĩbango ya rũciũ, no nĩ twakena tondũ brothers yake me haha na family ĩrĩa ĩngĩ. Na thengio mũno andũ arĩa mũkoretwo mũgĩũka mũciĩ ũyũ kũrehe mahoya, thengio mũno andũ a itũũra nĩ kũnyitĩrĩra mũciĩ ũyũ. Mheshimiwa Kiaraho nĩ mũrata wakwa wa bata mũno wa gĩtĩ kĩa mbere. I served in the 12th Parliament with the Honorable Kiaraho, na tulikuwa pamoja katika Transport Committee, and he was my confidant and my great friend. Even after the elections, he was elected on Jubilee, and we were in UDA, we continued being good friends. And that is why I've come, because it's what friends do. I've come to join the family and the people of Ol Kalou